Zile changamoto za ndoa
Hadi tendo lenyewe la ndoa.
hadi tendo lenyewe, sababu wapo wanaume wengine wanakaa mwaka mzima hawajapata tendo. Aliwahi kuja ofisi zetu kulalamika kwamba alipigwa mwanamke. Mwanamke kitu yeye hawezi kukiweka, lazima ataenda sehemu au kwa mtu akasikilizwe na atapewa ushauri. Lakini sisi wanaume tumekuwa ni watu wa kuvumilia, lakini ule uvumilivu wakati mwingine wengine wanavumilia zaidi, wengine wanashindwa. Nilikutana nazo changamoto na mimi mbalimbali ambazo zimenipelekea mimi kufika na kuingia katika ile shirika. Kwa nini nimepelekwa pale wakati kitu ambacho kiko tofauti na maisha yetu? Kwa hiyo wewe pale unajikuta una kitu moyoni, lakini wapi utasema? Una kwamba kumbe ukimfumania mkeo unatakiwa umuue, au mwanamke ukimfumania mumeo unatakiwa umuue. Kumbe sivyo vile. Hazina malipo kusema kwamba ukija labda kuna malipo ambayo utalipia.
Utalipia
Pale sisi tunakupa tu ushauri bure kabisa.
bure kabisa.
Wale wazazi wa mwanaume kufika pale kwa barua na maneno yanajitokeza pale. Kwa hiyo wanaona mwanaume kwamba kufanyiwa, kwa hiyo kwa nini wewe kama mwanaume ufanyiwe vitu kama hivyo afu wewe ni mwanaume? Kumbe vitendo vinafanyika.
Imekuwa ni hali ya kawaida kusikia na kuona mashirika ama taasisi mbalimbali zikipambania haki za wanawake pamoja na watoto. Lakini leo hii tupo na utofauti kidogo katika kipindi chetu kwa sababu tumeweza kualika mgeni ambaye anatokea katika Chama cha Wanaume Tanzania. Tutaenda kujua kwa undani zaidi kuhusiana na jambo hili. Tutajifunza kwa nini kilianzishwa, kina manufaa gani na mambo mengine kadha wa kadha. Karibu sana katika Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kama bado. Pia tuelezee maoni yako kuhusiana na episode yetu hii ya leo. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji kwa kunikaribisha katika kipindi chako hiki. Mimi naitwa Kaimu Bakari Saidi, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa shirika la wanaume linalopitia changamoto za ndoa, kifupi chake Shiwachando.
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 Shirika hili lilianzishwa lini?
Shirika hili limeanzishwa mwaka 2020, mwaka 2022. Tarehe 20 mwezi wa 9.
Katika kuanzishwa kwa shirika hili ni malengo gani haswa ambayo tukienda kwa undani zaidi malengo ya shirika?
Naam. Malengo la kuanzishwa shirika hili ni kuhakikisha na wanaume nao wanapata sauti zao, kuzingatia kwamba changamoto ambazo zinazojitokeza kama wanawake wanazozipata, na wanaume nao wanatakiwa kupata haki zao stahiki.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo wanaume wanapitia. Kwa mfano mnadili na changamoto za aina gani?
Changamoto ambazo tunadili nazo sisi pale wanaume wanapopata changamoto, aidha labda wamepigwa na wake zao, au wanafanyiwa vitendo vya ukatili na wake zao, au kutorokwa majumbani kwao na wake zao. Kwa sisi changamoto zile tunazipitia, tunatoa elimu ambazo zinazotakiwa kutolewa na kutoa ushauri.
Tukiachilia mbali shirika, tunatamani kujua kwamba wewe mwenyewe kama wewe, tupate background yako wewe na kitu gani ambacho kilikusukuma hadi kuwa sehemu ya shirika.
Mimi kilichonisukuma kuingia katika hii shirika kwamba nilikutana nazo changamoto na mimi mbalimbali ambazo zimenipelekea mimi kufika na kuingia katika hili shirika na kuteuliwa mimi kuwa katibu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kama hutojali, unaweza ukatupatia background yako. Ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa wilaya ya Mafia mkoa wa Pwani.
Wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, tarafa ya Kaskazini.
Mm. Mm. Na kuanzia hapo tunaweza tukajua ilikuwaje hadi ukajikuta upo katika hizo changamoto.
Kwanza kujiunga katika shirika hili, kwanza mimi mwenyewe nilihamasika baada na mimi kunikuta zile changamoto na nikahusishwa na viongozi wa ngazi za juu, basi nikajikuta nimeingia na mimi kupambana kuhakikisha kwamba na sisi na mimi niwemo katika watu ambao viongozi ambao kutoa elimu ya wale ambao wanaoathirika katika changamoto zile za ndoa.
Mm. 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 Kama hutojali, tunaweza kujua changamoto ambazo ulizipitia.
Mi changamoto ambazo nilizopitia, kwanza nilishawahi kufanyiwa vitendo ambavyo si vya msingi kama mume,
Mm.
na vile vipo kiakilini. Kwa hiyo ninavyosikia kwamba wanaume wanafanyiwa vitendo ambavyo si vya msingi katika jamii, basi na mimi kwa kuwa nimeviona na nimeona, kwa hiyo nikahamasika na hilo, nikajiunga.
Mm. Pengine mtazamaji wetu hapa anajiuliza kwamba vitendo hivyo ambavyo si vya msingi, lakini kama utakuwa tayari kushare, je, vilikuwa ni vipi? Kwa sababu inawezekana kuna mtu ambaye anatizama hichi kitu, anapitia vitendo hivyo, lakini hajui kama vitendo hivyo ndivyo vitendo vya msingi. Na je, wewe kwa uzoefu wako, experience yako ambayo uliipata kutoka katika maisha hayo ambayo ulikuwa ukipitia vitendo hivyo, ilikuwaje? Kwa hiyo kama utojali, tunaomba utupeleke kwa undani zaidi kuhusiana na vitendo husika na story nzima.
Vitendo ambavyo mimi ambavyo niliwahi kupitia, kwanza nilishawahi kupelekwa katika dawati la wanawake.
Mm. Mm.
Na nilipofika pale tulivyohojiana, ikaone kwamba yule ambaye ameripoti akaonekana hana sababu zile za msingi. Sasa kwa upande wangu mimi nimenoti kitu ambacho kimeniuma sana na kimenikera sana. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa hiyo baadhi ya wanawake wanaweza wakazusha vitu ambavyo si vya msingi na kupeleka kwenye dawati pale. Kwa hiyo sisi wanaume ni vigumu ilikuwa kutokana na nyakati ambazo zipo.
Mm.
Yaani kwamba umefanyiwa vitendo au ukatili kwamba ukaripoti pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu jamii bado haijaelimika na haijajua nini kifanyike. Kwa hiyo wanaona mwanaume kwamba kufanyiwa, kwa hiyo kwa nini wewe kama mwanaume ufanyiwe vitu kama hivyo afu wewe ni mwanaume? Kumbe vitendo vinafanyika.
Mm. Mm. Vitendo vinafanyika.
Vitendo vinafanyika.
Mtu huyo alikuwa ni mke wako wa ndoa?
Huyo
Mm. Unaweza kuturudisha nyuma, ni namna gani mlikutana hadi hayo mabadiliko yalipoanza kutokea hadi mkajikuta mmefikishana? Kwa sababu tunaamini kama watu waliingia katika ndoa, ina maana mwanzoni walikuwa na matarajio fulani mazuri, ndio maana wote mkakutana. Kwa hiyo naomba tupitishe ni namna gani mlikutana hadi hapo mlipofika.
Kukutana tulikutana na nikaoa na tukaishi pamoja na tukapata watoto.
Mm. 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 Mliishi pamoja kwa muda gani?
Tuliishi kwa muda takribani miaka kama 10.
10. Mm. Maisha ya miaka hiyo 10 ya pamoja yalikuwaje?
Maisha ya miaka 10 tuliishi, sehemu ya maisha tuliishi vizuri, lakini kuna sehemu ya maisha hatukuishi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tumepeana, yani kumetokea changamoto ambazo
Mm. Kwa wakati umeenda katika ustawi wa jamii, inaonekana kwamba haukupata msaada ambao ulikuwa ukiutarajia.
hatukufika kwenye ustawi wa jamii, tulifika kwenye dawati.
Mm. Dawati la jinsia. Mm.
Na tulipofika kwenye dawati, mara nyingi wale wenzetu wanawake wakifika kwenye dawati wanatoa ripoti zao, unaletewa barua, unafika pale. Alafu ndo mnahojiana, alafu vinaangaliwa hivi, je, ni vya msingi au sivyo vya msingi. Kwa hiyo kama si vya msingi, mnarudi nyumbani. Lakini wewe kwako vitakuwa vya msingi kwa sababu kwamba kwa nini nimepelekwa pale wakati kitu ambacho kiko tofauti na maisha yetu. Kwa hiyo wewe pale unajikuta una kitu moyoni, lakini wapi utasema? Utamwambia nani? Sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa vya usiri, huwezi kutoka kwenda labda, lakini mtu kama mwanamke kitu yeye hawezi kukiweka, lazima ataenda sehemu au kwa mtu akasikilizwe na atapewa ushauri. Lakini sisi wanaume tumekuwa ni watu wa kuvumilia, lakini ule uvumilivu wakati mwingine wengine wanavumilia zaidi, wengine wanashindwa. Kwa hiyo wanaamua kuchukulia hatua za zisizokuwa za kisheria. Mwingine anajiua tu, anaamua kujiua, anaandika barua, mimi kutokana na maisha haya bora ninywe sumu. Kwa hiyo sasa ili shirika kuwalipo kusajiliwa, ili litapunguza haya maafa ambayo yanaweza kutokea. Kwa sababu leo mwanamke unavovumilia unaweza ukachukua hatua ukampiga. Kwa hiyo ukimpiga lile ni kosa la jinai kisheria. Kwa hiyo akikuripoti utapelekwa mahakamani. Lakini sasa wewe akikupiga unampeleka wapi? Kwa hiyo jamii ilivyozoeleka kwamba ukimpeleka zile sehemu ambazo yeye kaenda bado kama unashangaa, wanakushangaa, yani mke wako unataka sasa akikaa ndani inakuwaje? Sasa lakini mwanamume akikaa ndani inakuwaje? Kwa hiyo ndo maana ili shirika mimi limenivutia na nimejiunga na nimepata uwazifa huu kuwa ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, na niko tayari kuzishughulikia zile changamoto ambazo zinazojitokeza kwa sababu tayari na uweledi.
Wakati unafika katika shirika hili, mapokeo yalikuwaje na yalisaidia vipi? Shirika lilichukua hatua gani kusaidia kukutoa wewe kwenye ile hali ambayo ulikuwepo?
Shirika zile sera zake ndo zilizonitoa, kwa sababu sisi tunavyopinga ukatili wa kijinsia, kwanza tunaungana na serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia inayosimamiwa na Dorothy Gwajima. Kwa hiyo sera za shirika ndizo zilizonivutia mimi kuingia. Kwanza sera zake ni kutoa elimu. Sasa na mimi kwa sababu kuna changamoto ambazo nishakutana nazo, kumuelewesha mtu kitu ambacho mimi ninakijua, kwa hiyo inakuwa ni rahisi,
Kweli.
kwa sababu mimi vile vitu. Kwa hiyo hata mtu akiniongopea na kwa najua huyu anaongopa, huyu anasema kweli, kwa sababu wenzetu wana kawaida wanaweza wakaeleza mwisho akawa anatoa machozi. Sasa wewe msikilizaji unaweza ukaona kweli hiki kitu kimefanyika, lakini ukiingia kiusiri hakijafanyika. Sababu kwa mfano kama mwanamke anataka wewe umwache, si anaweza akasingizia tu kitu cha aina yoyote, lakini issue nini? Issue pale ni kuachana. Lakini sasa kama wewe hutaki kuacha, na maana ni vitu ambavyo yeye anaweza akafanya tofauti, akasingizia chochote kile nini. Kwa hiyo hizo ndo tunazosema sisi ni changamoto. Yaani mwanamke kuweza kukuzushia we kitu ambacho kiko tofauti, hizo ndo sisi tunasema ni changamoto. Sasa changamoto, mwanaume mwingine anapokosa subira, hivi mke wangu au mpenzi wangu nafika mahara unanisingizia kitu kama hiki, tumeishi vizuri, tushakuwa na watoto, labda tumebahatika kuwa na 1 2 3, leo nafikia hivi, basi kama ni hivyo ni afadhali mimi nijiue.
Sasa kuna wenginewe wanajiua na wanaua. Sasa sisi shirika linasema sera kwamba wewe usichukue sheria mkononi.
Ah.
Kwa sababu sheria ukitumia za mkononi, na maana ile jamii nyingine itajifunza vipi? Kwa sababu leo tuna vizazi wanaona, sasa akishaona kwamba kumbe ukimfumania mkeo unatakiwa umuue, au mwanamke ukimfumania mumeo unatakiwa umuue, kumbe sivyo vile. Haitakiwi wewe uchukulie sheria, kwa sababu maisha baada ya leo kesho yapo.
Mm.
Kwa nini uliweza kumpenda ukamuoa mpaka wewe upate msongo wa mawazo baada ya kupata changamoto ujiue?
Mm.
Kama ikishindikana, basi hata dini nasema muachane kwa wema, kama mlivyofunga ndoa kwa wema, basi na kuachana kwa wema, isiwe migogoro ya hapa na pale.
Mm. Iwe kwa.
Lakini sasa shirika linataka kujaribu zaidi kuhakikisha kwamba wanatoa elimu katika jamii kwa nchi nzima, kwamba waondokane na vitendo vya ukatili, usijiue wala usijiue. Siku ya leo, kesho ipo zaidi na ni tamu zaidi. Tuliza, usipate msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo unakuja vipi? Umepata changamoto kwa familia, unajikuta hata kazini hufanyi kazi kwa raha, una wasiwasi nyumbani kutakuwaje.
Mm.
Kuna wengine wanajiunga na ulevi baada ya changamoto za nyumbani.
Mm.
Mtu analewa mpaka asubuhi, anaona akienda nyumbani kero. Wakati mwingine hela kula anatuma tu kwenye simu, vipi umeiona hiyo? Vipi wewe? Mimi nimebanwa na kazi. Kumbe hapana, anakuwepo kwa sababu kule.
Anakwepa.
Sasa shirika, wale watakaopata changamoto kama zile wasiogope kuja katika shirika la wanaume Tanzania linalopitia changamoto za ndoa, ili tuwape elimu yeye na mwenzi wake, kitu gani mufanye.
Mm. Kwa hiyo lengo si tu kusema kwamba umekosewa basi kaa pembeni, lakini kama mwenza pia atakuwa tayari kutatua changamoto ambayo wanayo, wa kike na wa kiume, mume na mke, wanaweza kufika katika shirika na wakapatiwa ushauri.
Naam, kwamba kwa mfano mwanamume labda amekuja, labda ndo mdau zaidi, kwamba bwana, mimi nimekuja katika ofisi yenu kwamba nina changamoto hili hili na familia yangu au mama watoto wangu, kwa hiyo nimekuja nipate ushauri.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutamuuliza kitu gani ambacho kinachopelekea mpaka wewe yule mko tofauti, atatueleza. Kwa hiyo tutamhoji kwa kina mpaka tutajua. Alafu isitoshe mwite mwenzi wako mje pamoja, labda kama shemeji au mama, kitu gani ambacho kinapelekea mpaka huyu anafikia kutoa mazingira kama haya, labda kutokana labda sasa hivi mna ndoa labda mna miaka 15 au 20, mshazaa watoto labda 7, kitu gani ambacho mnataka kupeana changamoto kufikia mahala labda kupoteza afya zenu au vifo. Kwa hiyo kina mama ukimhoji vizuri anakueleza kwamba labda kutokana hivi mume wangu hivi hivi. Kwa hiyo sasa sisi pale tunachofanya bwana, hili achana nalo, mama hili liendee hili na wewe liendee hili. Na katika ofisi zetu sisi hazina malipo kusema kwamba ukija labda kuna malipo ambayo utalipia.
Mm. Utalipia
Pale sisi tunakupa tu ushauri bure kabisa.
bure kabisa, na msaada ukihitajika, mfano mama hajaelewa, hajafanya kile ulichomshauri.
Msaada tunatoa kwa sababu wanaume wengine wapo ambao wanakimbiwa na wake zao,
Mm.
wanaishi pamoja, wanakuwepo na watoto, labda wamebahatika kuwa na kitu chochote ambacho cha thamani.
Mm.
Kwa hiyo inatokea labda binadamu, unajua unapoishi na mwanamke,
Mm.
wapo jamii ambao wanatazama ile ndoa na mnavyoishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yanapotokea vijimambo kidogo, kwa hiyo wale wanapoyasikia wanatoa na wao shauri, lakini wa upotofu. Kwa wewe kama ni hivyo, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akishashika yale ana uwezo akakutoroka. Kwa hiyo wewe ukitaka ushirikiano labda unakuwa haupati ule ushirikiano.
Mm.
Mwanaume labda ameenda kwenye familia zile anakuta hamna ushirikiano wote. Sasa unapoamua kukaa hivi, sasa kitu gani kitaendelea kufanyika?
Mm.
Ikionekane kwamba hiki kitakuwa ni cha msingi.
Mm.
Kwa hiyo yule anabaki kuwa ni mke. Sasa kitu gani sasa? Kwa Kwa hiyo ina maana bado kuna gepu ya ushirikiano. Sasa kama yule mwanaume atakuwa karipoti katika ofisi zetu, sisi tuna uwezo wa kuwaunganisha hata zile familia kwamba sisi jamani, tumekuja sisi ni shirika la wanaume wanaopitia changamoto za ndoa SHIWACHANDO, na leo tumepata mteja wetu labda tuseme Ramadhani Isa, na lakini kwamba nyinyi si mkwe wenu, sasa kitu gani ambacho labda kipo.
Eh.
Kwa hiyo na wao wanapokuoneni nyinyi watu tofauti tofauti na yeye, hawatakupeni bwana, kweli huyu sisi binti yetu yupo, lakini na sisi hatuelewi. Na tulishafanya mazungumzo, tuliwahi kufanya mazungumzo, kesi tulishatatua, lakini mambo yanazidi. Kwa hiyo na sisi tunakuwa hatujui namna ya kufanya. Kwa hiyo sisi pale shirika tuna uwezo tukakaa chini tukaambia jamani, haya tuyaone yawe yamemalizika, haya hayafai, tuyaendeni haya ili tukuzeni imani zetu za dini. Migogoro kwamba haifai.
Haifai, haifai. Na je, kitu kingine ni kwamba shirika linadili na unyanyasaji tu wa kupigwa ambao wanaume wanapitia, au ni aina gani nyingine za unyanyasaji, aina gani za matendo mengine ya unyanyasaji ambayo shirika linajihusisha nayo?
Shirika linajihusisha na masuala kama nilivyokueleza mara ya kwanza. Kwanza sisi tunasuluhisha, tunatoa elimu
Mm. Mm. Mm.
na tunapinga ukatili.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona mtu anafanyiwa kitendo cha ukatili, kwa hiyo sisi tunaripoti au tunamripoti.
Mm. Mifano ya ukatili. Naomba kupata mifano ya ukatili ambayo chama kama chama ipo, au mwanaume akijiona yupo katika ndoa anapitia changamoto moja, mbili, tatu. Kwa mfano ni vitu gani kama hivyo?
Kwa mfano mwanaume
Mm.
labda hana kazi ambayo aliyoajiliwa, yani ana kazi za kujikimu, si ndio?
Mm. Mm.
Labda bodaboda, fundi ujenzi, labda fundi seremala, fundi welding.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye anaweza akakaa mpaka saa 7, 8, saa 10 hajapata kazi. Anaweza kupata kazi jioni, bwana, nina kazi yangu na site nataka uje kunirekebishia.
Mm. Mm.
Akaenda, hii kazi nataka ifanyike haraka, basi kwa sababu sehemu ambayo yupo mazingira ni rafiki kufanya kazi, anafanya. Sasa unaporudi sasa nyumbani kunakuwa na maswali yale, unatoka wapi sasa hivi?
Mm. Mm.
Yaani sio jambo ambalo la kiupole, labda mume wangu vipi, mbona leo umechelewa?
Mm.
Ushanifahamu eh?
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na ile hali ya jazba.
Mm. Maneno makali.
Kwa hiyo anaweza akachukua mtu stuli akakutusha nayo.
Mm.
Sasa akikutusha nayo anakutoa ngeu pale papo, labda unatoka damu.
Mm.
Kwa hiyo unapotoka damu, hebu kwa akili tu za kawaida unafanyaje pale? Sasa mwingine naye anahakikisha naye anarudisha kutoa damu.
Anarudisha. Mm.
Mwinginewe anachukua kitambaa anafuta, anakaa tu kwenye mlango, atafanyaje? Akaenda kwa ndugu labda, wewe kwa nini usimwache wewe mwanamke, atakuua.
Mm.
Unaona lugha ambayo inatumika.
Mm. Mm. Kweli.
Sasa kama tulivyozoea au jamii ilivyo sasa, unapokwenda labda sehemu kama polisi kwenda kuripoti, sawa, ni sheria unayo, lakini bado na wao watakushauri
Mm. Mm.
bwana huyu
Achana naye.
ukishamweka ndani, hao watoto labda atawapikia nani, atawavaisha nani, hebu nendeni nyumbani mkatatue.
Mm. Mm. Mkayatatue.
Kwa hiyo sisi ndo maana tukasema ipatikane nafasi hii ya shirika kuweka kitengo hiki cha kutatua matatizo kama haya ili kupunguza yale maafa.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume akishajua lipo shirika la wanaume Tanzania SHIWACHANDO linashughulikia changamoto za ndoa. Kwa hiyo anapokutana na changamoto asiwe mvumilivu kuvumilia kuvumilia.
Mm.
Unajua uvumilivu ile inajaa kama sumu, baadaye anaweza akafanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo yeye akaathirika na yule akaathirika.
Mm.
Kwa hiyo hakuna kitu kilichokuwa kimepatikana katika faida.
Mm. Kuna ile hali ya kwamba wanaume wengi wanaamini hali ya mtu kutoka hadi kwenda kwenye chama kuomba msaada ni kama tayari anakuwa amekuwa dhaifu, ndio maana ameenda, yani ni udhaifu kwamba mwanaume kushare matatizo yake na watu wengine, kuna ile hali ya kuamini kwamba ni udhaifu. Unalionaje hilo?
Kwanza hilo, hata tunavyozunguka katika jamii ambayo inayotuzunguka, kwanza kwao linakuwa ni geni, Kuona kwamba, lakini kwa sababu ndo chama au shirika ndo limeanza kutoa elimu hiyo, tunamuelewesha mpaka huwa anaelewa na yuko tayari kuwasili katika ofisi zetu, imradi apate msaada, kwa sababu haya mambo yameshakithiri sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yameshakithiri na matukio yanatokea, changamoto za ndoa, mtu anaamua kujiua.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume ukijiua inakuwa ufuatiliwi sana.
Ah.
Kama ni changamoto za ndoa anaonekana kama ni mtu ambaye, lakini ndo kitu ambacho kimemsibu.
Mm. Mm.
Lakini kama mwanamke akatoa mustasari, nilikutana na hivi nikawa hivi kaina, basi itaangaliwa sana.
Mm.
Lakini sasa tukiangalia katika ule uhaki na sheria zinaonekana ni sote tuna haki sawa na tupewe msaada kwa usawa, au usawa upi ambao unaongelewa.
Mm. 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 Ni kweli.
Usawa upi unaongelewa, kwa sababu hata upasishaji wa shule kwa asilimia zile, mwanaume asilimia zake kuna viwango ambavyo vinatakiwa vifike vya kufaulu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo elimu ipo inatolewa mitaani na wao wenyewe wako tayari kuungana na sisi, na haswa tuna uzinduzi wa cheti siku ya mwanaume duniani tarehe 19 mwezi wa 11.
Mm.
Kwa hiyo tutaanzia Kigamboni pale matembezi tu ya amani.
Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanaume tujitokeze siku hiyo majira ya saa 3 tuwe pamoja.
Mm. Naomba kuuliza hapo, umewakaribisha wanaume. Je, chama cha shirika la wanaume ili Tanzania ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtu ambaye yupo kwenye ndoa au hata mtu mwingine ambaye labda ni mahusiano ambayo hayajafika katika ndoa pia anakaribishwa?
Rudia tena swali lako.
Chama au shirika la wanaume Tanzania ni kwa ajili ya wanaume ambao wapo kwenye ndoa au hata wale ambao hawapo ndani ya ndoa pia wanakaribishwa?
Shirika letu hata wanaume ambao hawajaingia katika ndoa tunawakaribisha, kwa sababu wanatarajia
Mm.
kwa wateja wetu, kwa sababu muda wote wataoa na zile tunavyokutana nao basi watajua ya kuyaendea wakifika kwenye ndoa.
Mm. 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 Naomba kuuliza kitu kama hautajali.
Naam.
Tunavyojua ndoa lazima kunakuwa na tendo la ndoa, si ndio? Aya, inawezekana mtu hapigwi, labda kuna maneno makali au labda hakuna changamoto yoyote ya kupigana, lakini kuna changamoto ambazo labda hadi ufanye kitu fulani ndio kunakuwa na kushiriki tendo la ndoa au halipo kabisa. Je, shirika linahusika pia na vitu kama hivyo?
Kwa sababu tunapozungumzia changamoto leo, mtu kaoa, walipanga nyumba chumba kimoja wanaishi, lakini bahati mzuri wakapata nyumba na wakapata watoto wanne.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unakuta zipo familia ambazo kwamba wale wazazi wa mwanaume kufika pale kwa barua
Mm.
na maneno yanajitokeza pale.
Mm.
Sasa mwanaume hata akienda kusema hata kwa familia, ataambia tu baba, bwana wewe ishi na mkeo, sisi tutakuwa tunakusikia labda kwenye simu au wewe ukija hapa, lakini pale bwana sisi panatushinda kuja kutembea.
Mm. Mm.
Sasa yule mwanaume ataishi, lakini baadaye yule mwanaume anaweza akapata accident, labda maradhi, atauguzwa na nani? Sina mke.
Mm.
Mke yule yule baadaye anamwambia bwana wewe si una ndugu zako bwana. Na ndugu nao anasemaje? Weka naye wewe si mumeo, sisi si mlikuwa mtujali. Kwa hiyo yule mwanaume sasa anapata tabu pale. Kama labda hawezi kuenuka,
Mm.
inabidi abebwe, anambeba nani? Na tatizo lishatokezea pale. Kwa hiyo hizo ndo tunazosema sisi ni changamoto za nini? Za ndoa.
Za ndoa. Kwa maana hiyo mnadili tu, amdili tu na changamoto labda ya kupigwa, mnadili na changamoto za ndoa kuanzia namna familia zinavyoshiriki.
Ndani ya ndoa.
Na namna inavyotakiwa zishirikiane katika ndoa, yaani isikuwepo gepu baina ya familia hii na familia, kuwe na utofauti.
Ndio.
Na utofauti huu unatokana nani? Kwa sababu mtu mmoja anaweza akaanzisha tofauti.
Mm.
Na tunazungumza hata wanaume nao pia wanao tabia hiyo, unaona, wanaweza wakafanya vitu kama hivyo, lakini nao wapo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa nini yatokee maswala kama haya wakati ukiangalia labda mna imani yenu thabiti na mkienda kanisani au msikitini mnashauriwa na viongozi, kwa nini itokee matatizo kama haya? Kwa hiyo sisi tunashughulikia nini? Zile changamoto za ndoa.
Mm. Hadi tendo lenyewe la ndoa.
Hadi tendo lenyewe, kwa sababu wapo wanaume wengine wanakaa mwaka mzima hawajapata tendo.
Mm.
Kwa mfano wanaume ambao wanakaa takribani mwaka miezi 6 hawajapata lile tendo la ndoa, ile inategemea wanavyoishi, kwa sababu kama wanaishi katika migogoro lile halipatikani.
Mm. Ah.
Kwa sababu ili lipatikane lile tendo kwamba wale wenyewe wote wawe na furaha. Sasa sisi shirika tuko tayari, na hilo ndo kazi ambayo tunaifanya, kwamba kuwaunganisha wawe na furaha katika hiyo.
Mm.
Na furaha yao imeondoshwa na jambo gani? Kuna vitu ambavyo vinaondoshana furaha. Kwa mfano, aidha mmojawapo anatoka nje ya ndoa.
Mm.
Sasa zile chuki zinapelekea sasa zinakuwemo sasa ndani. Bwana, kama wewe unaenda huko basi wewe endelea huko huko, mimi achana na mimi. Sasa pale tunasema ndoa bado ipo, na zile ndio changamoto za ndoa.
Zina.
Kwa hiyo lile shirika, maana yake yule mwanaume hata mwanamke naye pia atakapokuja tutachunguza sisi, kwani hili limetokana na kitu gani ambacho kikakufanyeni hivi.
Mm.
Je, mko tayari katika hili? Ah, tuko tayari. Wewe utaacha haya au wewe utaacha? Ndio, niko tayari. Basi kama utakuwa uko tayari, basi penzi tu linaanza upya, linakuja upya kabisa, tena linakuwa na nguvu, kwa sababu tayari tumesha ng'oa ile mizizi ile ya ndago.
Mm.
Kwa sababu ndago ile kama hujang'oa ule mzizi wenyewe bado itachipua.
Itachukua tena.
Itachipua tena. Sisi shirika letu lina upana mkubwa kwa sababu tuna ngazi ya taifa, tuna ngazi ya mkoa, wilaya na kata.
Au samahani, mwamko ukoje katika hilo jambo? Mnapokea changamoto ambazo mnazipokea katika shirika za kuhusiana na tendo la ndoa zikoje? Ni nyingi kiasi gani au ni chache kiasi gani?
Changamoto ni nyingi.
Mm.
Changamoto ni nyingi.
Changamoto hii ya tendo la ndoa tu inapokea, ipo watu wanakuwa wawazi kiasi gani?
Watu hawajawa wazi zaidi kutegemeana na mfumo uliokuwepo katika nchi yetu.
Mm.
Sisi sasa, sisi kama mwanaume kwenda kumuelezea mwenzako unahisi kama unajivunjia heshima.
Mm.
Kwa hiyo ile elimu inavyozidi kutolewa, na kwa sababu shirika lenyewe halijakuwa na miaka mingi, kwa hiyo ile elimu tunapata kuwazoesha.
Mm. Mm.
Tunapata kuwazoesha kwa sababu kuna mwingine changamoto za ndoa anaweza kaambiwa nendeni kwenye taasisi za dini. Sasa kwenye taasisi za dini kunakuwa na taratibu pale ukiripoti.
Mm. Mm.
Lakini sisi ukija pale unakuja kama hivi mwenzi wetu, unakuja unatueleza, lakini tunakunoti kwamba ulifika. Kwa hiyo hata zile changamoto zikizidi zaidi, we unakuwa umeshapata nini? Umeshapata kumbukumbu yako kwamba nilienda shirika la wanaume Tanzania Shiwachando linashughulikia changamoto za ndoa, niliripoti katika hili na hili na hili, na tulifikia hapa kwa tarehe fulani, kwa muda fulani, na baada ya miezi fulani tulifikia hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana wale ambao watakaokuja kukusikilizeni tofauti na sisi wanapata takwimu kutokana na yale mambo ambayo sisi tumeshapitia pamoja na wewe.
Mm. Mm. Ikitokea leo amekuja mwanaume akaelezea kwamba mimi nina changamoto ya kunyimwa tendo la ndoa katika ndoa yangu, ni nini kitafanyika?
Pale tutamhoji sababu ni zipi mpaka unyi mwanzo ulikuwa unapewa, Mpaka labda una watoto, umezaa watoto au labda huna.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa mpaka sasa hivi unanyimwa nini? Shida hasa ni nini? Hebu tueleze hasa ukweli. Kwa hiyo atatueleza au kutotueleza ule ukweli, alafu baadaye tunaweza tukamwambia mlete mwenzi wako ili tufanye naye mazungumzo.
Mm.
Anaweza akaja pale tukamwambia vishemeji, vipi safi, huyu ni nani? Mimi huyu ni mume wangu. Vipi maisha yenu mnavyoishi hapo nyumbani hivi yako alright? Ah bwana wewe acha tu. Hebu tueleze kwa nini unasema acha tu. Ah bwana unajua mimi wewe tueleze, sisi hapa ni kama ni wenzio tu, wala hatuna shida yoyote, wala usifikiri kama mtaa mwingine utajua. Maana kuna mwingine anaona kwamba nikimwambia huyo labda mtaa mwingine utafanya nini?
Mm. Mm.
Utakuwa unajua kwamba nilienda pale wataona kama kumetolewa aibu. Lakini sisi pale tuna nidhamu zetu, sisi ile tunafanya kama ni mazungumzo na kutafuta sababu za kunyimana ule unyumba, na tukishazipata tunaulizana sasa, hivi kama itaendelea hivi nini kitapelekea katika mahusiano yenu ya ndoa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano labda wewe Muislamu, ina dini yako inakueleza nini labda kunyimana hivi vitu kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo tunakwenda nao wale mpaka tunafikia mwafaka kwamba hili jambo limekaa vizuri, jamii inapata utulivu.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunapata furaha shirika.
Mm.
Ndoa nyingi zimekuja hapa zilikuwa na migogoro migogoro, lakini tumerekebisha, mambo yamekwenda vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi ule mporomoko wa kimaadili katika jamii ina kidogo inakuwa inapungua, kwa sababu wazazi wanapogombana au wanapotengana, hata vile vizazi vina noti yale maisha.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo wanaponoti yale maisha, jamii haipati vizazi vizuri. Kwa hiyo taifa letu litakosa watu ambao wanaotakikana katika uadilifu.
Mm. Mm. Hili ni swali ambalo kidogo lina mkanganyiko, sijajua utapokea vipi. Sasa hivi kuna vyama au mashirika ambayo yanapambania haki za wanawake na watoto. Na wewe kama katibu wa chama cha wanaume Tanzania, ambapo mnalenga kutatua changamoto za wanaume katika ndoa zao au mahusiano yao. Je, kupambania haki za wanaume ni inamaanisha mnapingana na haki za wanawake?
Sisi kama shirika la wanaume Tanzania SHIWACHANDO, sisi hatupingani.
Mm. Mm.
Hatufanyeni?
Hampingani.
Hatupingani.
Mm.
Sisi sote ni washirika. Kwa hiyo kama sote ni washirika, basi tushirikiane.
Mm.
Tunashirikiana vipi? Tunashirikiana kutokana na taratibu ambazo zilizowekwa katika ndoa. Watu wote wapate usawa wa ndoa.
Wa ndoa.
Sio hawa wanasikilizwa, hawa wakiwa na shida wanaambia wewe bwana, kuna kuwa na mambo ambayo yana.
Mm.
Lakini hata wanawake nao ukuripoti katika ofisi zetu wanakaribishwa.
Mm.
Waje waseme na sisi, sababu mwanamke mwingine anakuwa kwamba anakosana na mumewe, ndio hizo changamoto zenyewe, kutegemea na kwamba labda mwanaume yule mlevi naye hataki ulevi.
Mm.
Kwa sababu mwanzo alivyoana alikuwa mzuri, lakini baadaye kajiunga na ulevi.
Mm.
Sasa anamwambia mume wangu, mimi bwana, mimi harufu ya pombe tukilala siwezi.
Mm.
Sasa yule ana uwezo wa kuondoka pale kwenye kitanda kwa sababu hawezi. Sasa akisikia ile harufu labda anapata matatizo, labda kwenye kichwa anapata homa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo yule akija bwana, hili unalifanyaje? Ingawa ni starehe labda ya kwako, lakini starehe hii lakini unaiharibu starehe hii hapa, ambayo hii ni starehe mama katika maisha yako.
Starehe nyingine.
Vipi hapa?
Mm.
Kwa hiyo atatufahamisha.
Yeah. Kabla hatujafunga, kuna jambo lolote ambalo unahisi tulitakiwa kuligusia, hatujaligusia?
Mimi nasema kwamba mambo ambayo umeyauliza ni yote ni ya msingi na hayana shida yote, na kwa sababu hiki ni chombo chetu, basi Kwa mahojiano zaidi tutakuwa tunapeana mwaliko, hata na sisi siku ya uzinduzi wetu tunaweza chombo chenu labda kinaitwa Swahili, tukakuja kuchukua taarifa zaidi na tukawa pamoja katika uzinduzi wa cheti na siku ya wanaume duniani tarehe 19 mwezi wa 11 pale tukawa pamoja.
Mm. Swahili Connect. Mwezi wa 11. Sawa. Naomba uelezee ni namna gani, wapi mnapatikana, mawasiliano.
Sisi tunapatikana nchi nzima, makao yetu makuu ya shirika Kigamboni Feri.
Pili.
Kigamboni Feri. Kesi ambayo kupitia ngazi zetu tofauti kwamba ilitokea kwamba mwanamke alikuwa na cherehani yake anajikimu, yani tuseme alifungua ofisi. Mke aliwahi kuja ofisi zetu kulalamika kwamba alipigwa. Alipigwa. Sasa tulivyofanya utafiti baada ya kupitia yule mumewe akaja akasema, mimi sijampiga, mimi nilichokifanya, mimi nilimwambia leo pale usifungue ofisi kutegemeana na mazingira hapa, ni sasa hatujajua yale mazingira gani. Kwa hiyo yule alichukua ile cherehani, kichwa kile cherehani, akaondoka nacho nyumbani. Kwa hiyo sisi tukaambia kwamba bwana, kutegemeana na mazingira kama haya, bibie, kwa kuwa wewe umeolewa, basi jaribu kufanya naye mazungumzo mwenzi wako ya ili asitokee matatizo kama. Na wewe vile vile mume, unapoona mazingira kama haya jaribu kuangalia, sio unatoka na hasira unafika pale unaanza kuchukua chombo chochote na kukipeleka nyumbani, mtaanza kuvutana. Kwa hiyo sasa jamii inokuzungukeni pale haileti picha mzuri. Mimi nawashauri na nawaasa wanaume wanaopitia changamoto za ndoa na wanawake pia, wanapokutana na hizo changamoto basi wawasili katika ofisi zetu ili tuwape msaada.
Asante.